Kusajiliwa ndani ya kikosi cha Young Africans na kucheza vizuri ndani ya kikosi cha Young Africans ni mambo mawili tofauti. Unaweza ukasajiliwa kwa mbwembwe na usicheze, lakini pia unaweza ukasajiliwa kimya kimya ukawa mwokozi. Mohamed Damaro ameingia kama mchezaji mpya kwenye hili dirisha dogo ndani ya kikosi cha Young Africans akiwa na tumaini jipya, lakini wananchi wakimtazama kwa jicho la kuwa anaenda kubadilisha mpira ndani ya kikosi cha Young Africans. Interview yake ya kwanza imestua roho za watu wengi na maneno yake anamaanisha amejiunga na Young Africans si tu kushangaa mataa Dar es Salaam bali kucheza mpira. Kwenye interview yake ya kwanza anasema, lengo langu la kwanza ni kudhibitisha nimekuja hapa kucheza na si kupoteza muda. Mohamed Damaro anasema, ndiyo, ni ndoto ya kila mchezaji kucheza kwenye vilabu vikubwa kama hivi. Kwa hiyo unapojikuta kwenye mazingira kama haya unajaa hisia nyingi sana. Hisia hizi zinanikumbusha safari yangu ya nyuma. Maana yake ni kwamba tulijijenga kwa bidii kubwa sana ili tufikie kiwango hiki. Hivyo basi, nina furaha kubwa sana kujiunga na familia nzuri. Hongera. Ni nini kilikuvutia ukajiunga na timu ya Yanga? Jibu linarejea kwenye nilichokisema awali. Ni ndoto kucheza kwenye vilabu vikubwa kama hivi. Yanga ni klabu kubwa yenye malengo makubwa, klabu inayotamani kushinda kila mara na kila shindano. Unapokuwa sehemu ya klabu kama hii, unajifunza, unakuwa zaidi. Tunafahamu kuwa kuna presha kubwa, lakini tumekuja kwa ajili ya hilo. Tupambane ili kuvuka vikwazo. Malengo yako ni yapi sasa ukiwa kwenye klabu hii ya Yanga? Lengo langu la kwanza ni kudhibitisha nimekuja hapa kucheza. Nataka kucheza na kuwa sehemu muhimu ya klabu hii, kutoa mchango wangu wa kadri niwezavyo wote. Lengo langu ni kushinda mataji na kuiweka timu hii juu katika soka la Afrika. Yanga ni klabu kubwa, klabu namba 1 Tanzania, na ninaamini pia inaweza kuwa klabu namba 1 Afrika. Unajisikiaje kuhusu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Ni hisia kubwa sana kwangu na ni historia muhimu katika maisha yangu. Kuwa sehemu ya klabu inayoshiriki ligi ya mabingwa Afrika ni fursa adimu. Itanisaidia kukua zaidi kama mchezaji. Narudia tena kusema, nimekuja nikiwa na hamasa kubwa, nikiwa tayari kushirikiana na kikosi cha kwanza kwa sehemu ya mashindano haya makubwa. Umechagua jezi namba ngapi? Kwa kuwa mimi ni mchezaji mpya hapa, iwe nitapata namba ama la, mimi ninapenda sana jezi namba 6. Kwa nini namba 6? Namba 6 ni namba niliyokuwa nayo hata kabla ya kuondoka klabu yangu ya zamani kuja hapa. Ni namba inayoniletea furaha nyingi na ndiyo maana ninaipenda sana. Ni mchezaji gani unampenda zaidi Yanga? Mchezaji ninayempenda zaidi Yanga ni Djigui Diarra. Kwa nini Djigui? Ni mchezaji ninayemfahamu hata kabla sijaja hapa. Najua sehemu ya historia yake. Ni mchezaji bora sana. Kila ninapomwona akicheza ananitia hamasa kubwa. Japo yeye ni kipa na mimi si kipa, lakini ananivutia na kunihamasisha. Ujumbe wako kwa mashabiki wa Yanga na wananchi wa klabu hii namba 1 ni upi? Ujumbe wangu kwa mashabiki wa Yanga ni kwamba ninafahamu ni kuwa ni mashabiki wakubwa na wenye mahitaji makubwa. Wanahitaji kushinda kwenye kila mchezo. Hilo ni jambo la kawaida sana. Ukizoea kuona timu yako ikishinda mara kwa mara, ni halali kudai ushindi kila mchezo. Tunaomba waendelee kujitokeza kwa wingi uwanjani kama walivyozoea kufanya. Nina uhakika wataendelea kufanya hivyo. Sisi kama wachezaji tutajituma kwa nguvu zote, tutailowesha jezi yetu kwa ajili yao. Tutatoa kila tulichonacho ili kuwafurahisha, kwa sababu furaha yao ndio furaha yetu sisi. Huyu ni mchezaji mpya kikosi cha Young Africans, Mohamed Damaro, akiahidi makubwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Unadhani atafanikiwa? Niandikie hapo chini kwenye comment.
Quand tu vois tout le temps voir gagner ton équipe, c'est très normal. Et on les demande de venir à tous les matchs comme ils ont l'habitude de le faire. Et je sais qu'ils vont faire à tous les matchs. Et on va mouiller ces maillots-là pour eux. On va donner le maximum pour eux, pour les faire plaisir. Parce que c'est ça leur joie.
Merci beaucoup, Damaro.